Yes, mchezo umekamilika kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta, mchezo ambao umezikutanisha timu za soka za Ihefu pamoja na Dar es Salaam Young Africans, Young Africa wakibuka na ushindi wa bao 1-0. Nimekutana na mwandishi na mtangazaji wa habari za michezo Ibrahim Kasuga. Brother, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Hongera, umeshuhudia burudani ya namna gani siku ya leo?
Ya, ilikuwa game moja nzuri sana na ni game ambayo naweza kusema ilikuwa ina hadhi au ile tunasema status ya kuwa mchezo wa finali. Ni game ambayo kuna muda uliona tunasema watu wakiwa wana emotion. Kuna muda ambao Yanga walichukua mechi, kuna muda ambao Ihefu walichukua game, kuna muda uwanja mzima ulikuwa unausikia upo kimya kwa sababu mashabiki wengi ambao walikuwepo ni wa Young Africans.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa game ambayo ilikuwa na moments tofauti tofauti, na ni mchezo ambao pia ulitupeleka mpaka extra time. Unaona kabisa kwamba watu wana enjoy na watu walikuwa wanafurahia kile ambacho walikuwa wanakiona. Ni moja kati ya mechi bora kabisa ambayo pia nimeweza kuishuhudia kwa upande wa michuano hii ya kombe la shirikisho. Mchezo mwingine ambao naukumbuka ni ule wa Young Africans na Coast, mchezo wa finali.
Na Coast, yes.
Ilikuwa ni game ya namna hii, unaona mbinu, unaona ufundi, unaona spirit, unaona mabenchi ya ufundi yakiumiza vichwa kufanya vitu extra. Kwa hiyo ni one of the best game kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia kwa msimu huu ni moja kati ya mchezo bora kabisa.
Sawa, Mecky Maxime ni wapi ambapo aliwin Dar es Salaam Young Africans?
Nadhani eneo ambalo Mecky kwanza alifanikiwa kabla mambo yote kabisa. Mecky kwenye hichi kikosi chake ana wachezaji ambao ni bora. Mfano kama ukimwangalia Elvis Rupia, moja kati ya battle ambao nimeenjoy sana ni Elvis Rupia dhidi ya mabeki wa Young Africans. Baadaye lile battle naona likawa na yeye na Jobu, na Jobu akapambana sana kipindi cha kwanza. Elvis Rupia alipambana sana, na kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye ukimuona umbo lake, haiba yake, unaweza kusema ni mchezaji ambaye ni mzembe, lakini pace kwa maana ya speed ambayo anayo, lakini pia unaona yupo dynamic, ana uwezo wa kwenda kushoto kulia, lakini pia control yake ya mpira ni nzuri. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo leo hii kama ukitaja sifa za Elvis Rupia, ukija ukimwangalia mchezaji kama Abuke Aduya uliona, ukija kwa upande wa Morice Chukwu, lakini pia Marouf Tchakei, hawa watu bwana, ile individuality ilifanya Young Africans eneo ambalo wao ni bora, eneo la kwenye midfield likakosa tunasema ule utulivu ambao wanakuwa nao, kwa sababu Young Africans wana wachezaji bora. Kwa hiyo wanahitaji time and space ili kuweza kufanya yale maarifa yao, lakini na wao wakajikuta leo hii wana kazi ya kufanya.
Yes.
Mudathir amekuwa man of the match, my friend, haikuwa rahisi, ilikuwa nzito sana. Unaweza kuona Kevin Nashon naye pia jinsi ambavyo alikuwa anapambana.
Alikuwa na bato na key ile.
Kipindi cha kwanza nafikiri alifanya madhambi almost mara 6.
Yes.
Kwa ilikuwa game moja nzuri sana kuweza kuitazama, na kocha Mecky ukitoa mbinu zake zote, lakini alikuwa na kikosi ambacho kilikuwa kina wachezaji ambao pia walikuwa wanamhakikishia kupata kile ambacho ni bora, na naweza nikasema ni eneo ambalo pia Young Africans wamekutana nalo leo kama eneo la upinzani.
Sawa, Kasuga, tunakwenda kuiona fainali ambayo ilichezwa msimu uliopita, Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Unafikiri msimu huu itakuwa ni fainali ya namna gani?
Ni fainali ambayo naona uzuri wake na mvuto itaanza nje, kwa sababu Yanga wao wanasema wanataka kulipa kisasi kwa kile ambacho walikipata kwa upande wa ligi kuu, na Azam wao kwa sasa wapo kwenye form nzuri.
Wa ligi kuu ya.
Unaweza kuona hata namna ambavyo wamepita kwa style, wamepata ushindi mkubwa dhidi ya Coastal Union. Hiki kitu kinawajengea confidence, na kweli ni moja, kwa sababu unajua msimu huu kwenye ligi kuu Azam ndio timu yenye record ya kipekee. Wamecheza michezo 18 mfululizo bila kupoteza. Hakuna timu nyingine ambayo imefanya hivyo. Kwa hiyo ukizungumzia form, wapo kwenye form nzuri. Na wanavyoenda kucheza na Yanga, Yanga hii mechi wanaitaka. Kwa hiyo kuna ubora wa hizi timu mbili. Alafu pia vile vile kuna ile hamu ya kutaka mchezo. Kwa hiyo hii itaenda kuongeza bato. Na naamini hii sio haipo tu kwa wasemaji, hata kwa wachezaji wenye, kwa sababu kuna DNA, kuna wachezaji wa kama wakina Muda ambaye amekuwa man of the match leo, alishaishi kule, Faisal yupo kule, alishawahi kuwa huku. Kwa hiyo kuna hayo mazingira ambayo yanaufanya huu mchezo uende kuwa moja kati ya mchezo bora. Lakini pia vile vile uwezo wa kocha Yusuf Dabo kimbinu, kiufundi, ukiangalia pia Miguel Gamondi amekuwa na moja kati ya benchi bora kabisa la ufundi. Ni vitu vingi ambavyo vinachagiza huu mchezo kwenda kuwa bora, ingawa hofu yangu tension ikiwa kubwa inaweza kaenda kuharibu huu mchezo.
Okay. Sawa, bodi imechagua mchezaji bora wa huu mchezo, man of the match. Pengine wewe umeutazama mchezo kwa dakika zote 90. Nakupa nafasi ya kutupa wachezaji wawili ambao kwako wewe umeona wameonyesha mchango wao mkubwa kwenye timu.
Yeah, of course naweza nikasema Muda amepata alistahili. Kwa sababu trust me, leo hii Aucho alikuwa uwanjani dakika zote, lakini naweza nikasema leo alikuwa soft. Yanga leo walimhitaji Muda awe vile. Yaani Yanga walihitaji mvunja kuni, na Muda ameweza kuwafanyia ile kazi, kwa sababu Muda alikuwa, nafikiri umeweza kuona kuna foul mara kadhaa, alikuwa aggressive.
Kwa hiyo ukiangalia ufundi ambao wanao wakina Morris Chuku, si ndio, wakina Duke Abuya, by any means ulikuwa ukiwa na kiungo soft, wale watu wanakuwa outshine. Kwa hiyo alihitajika mtu ambaye anaipa team balance kwenye lile eneo. Na of course muda naweza nikasema ni moja kati ya box to box midfielders bora kabisa ambao tunao. Uwezo wa kuoperate kwenye box la juu, box la chini, kwa hiyo naweza kusema ni typical central midfielder. Na kwenye game kama hizi au unapocheza dhidi ya opponent ambaye kuna kiungo naye anakuwa bora, wewe unahitaji kuwa na kiungo ambaye atakuwa anavuruga mipango. Na ndio kitu ambacho Mudathir amekifanya hii leo. Inawezekana Kevin Nashon angekuwa na utulivu kwenye mechi na angekuwa na focus, kama matokeo angekuwa upande wao au angemaliza dakika zote, inawezekana Kevi naye pia angekuwa na mchezo mzuri, isipokuwa tu Kevi alizidi kidogo. Kwa hiyo akajikuta maeneo ya kufanya bora anafanya madhambi. Kwa hiyo kwangu mimi Mudathir namuweka pale mbele. Of course kimwangalia pia Dickson Job angepewa, alikuwa anastahili na yeye pia alikuwa na game nzuri sana. Oya mzee, kudili na Elvis Rupia alikuwa si mchezo leo.
Yeah.
Kwa hiyo Job naye pia alistahili.
Sawa, vipi Arusha tunalala leo tunaondoka?
Mazingira tunaangalia kwanza Arsenal.
Poa bro, nashukuru sana.
Poa poa, shukrani sana.